Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Minajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi Baba, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Father, we are thanking you this evening in the name of Jesus. We look to you, our God, you who is great and mighty. The Bible says that our God is a strong tower, a refuge and strength, a very present help in times of trouble. Oh my God, we are here to give you glory. We are here to say you are worthy. We are here to say there is none besides you. Oh, ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. That is our desire. It is our prayer that God, you will lead us. Arekado, Jekadabo, Zilabagande. We are asking you, God, that you will lead us, that you will lead our families, that you will lead our ministries. We are here as an evening church. We want to pray for our families. We want to pray for the church. We are praying for our individuals in the name of Jesus. My God and my King, in the name of Jesus, for there is none besides you. You are mighty, You are glorious. You are marvelous. There is no one like you, God. We adore you. In the name of Jesus, we give glory to you. Hey! Ah, rekadabo shedebeda baradaba zekeletaya rekazela bazote rikabagande embrado zikalabagada mekatoriba shanderebe zikayadaba zezuzaradabo zikambelikata. Oh my God, we are seeking for new strength. We are seeking for energy. We are seeking for the grace to continue in the name of Jesus. Everybody go before God and pray for yourself and tell God, I look up to you. You are all I need. You are all that I want. You are my one and only. Mimi sina mwingine, na kutazamia wewe Bwana, na kutazamia wewe uliye nguvu zangu. Biblia inasema ya kwamba you are our source of strength. We have come to pray in the name of Jesus Christ because we are in need of the source of the power of God. We can torobozikarabosha dada. Hey, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, zalabalata nisikie, e Bwana, usiende mbali nami, ho, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Baba, tunaomba kuongozwa nawe. Ongoza hatua zetu, ongoza familia, ongoza jamii, ongoza kizazi chetu Bwana. Tuongoze Mfalme. We are praying that God, you will lead us in the name of Jesus. That God, you will lead us. That God, you will lead us. That God, you will lead us by your right hand. You will lead us, our God. You will lead us, our Master. You will lead us in the name of Jesus. Manake wewe ni mfalme mwema, wewe ni wa kuabudiwa. Jioni ya leo hatuna mwingine, wewe unatutosha. Somebody go before God and pray. Mareba boziba zadababozi karebezende orakoshiada bagadegede rekeze karaba zaraba wikambele keraba shatayada zekede baborila rande rekaria labazandebe. Oh, wewe wastahili. Jakadabarazenda mekaribaladabagande. Oh my God and my King, have your way, have your way, our God. In the name of Jesus, I want us to pray against the enemies that might try to hinder our progress. The Bible says in Psalms 35 and verses 1, fight against those who fight against me. Oppose those who oppose me, Lord. Fight against those who fight against us. The Bible says our warfare is not carnal. Amen. But we fight against powers and principalities and rulers and authorities. Therefore this morning, oh, we are fighting. We want God to win the Razeka Plagada in the name of Jesus. The Bible says, oppose those who oppose me and fight those who fight against me in the name of Jesus. Let the Lord fight in the name of Jesus. Fight for us, our God, by your right hand in the mighty name of Jesus. The Bible says, oppose those who are opposing my progress, those who are opposing your progress. God is fighting them in the name of Jesus Christ. The Bible says, be still And know that I am God. Shakarimaganderebazande. Pigana na wao Bwana, wale wanaopigana nasi katika jina la Yesu. Pigana na wao Jehova, wale wanaopigana na maendeleo yetu, wale wanaopigana na biashara zetu, wachawi wote, manguvu zote za giza. Fight our God in the name of Jesus. Don't be tired. Fight for your destiny. Fight for your destiny. The enemy's plan is to make sure that you don't reach to your destiny. But this evening, we are praying for our destiny. Pray for your destiny in the name of Jesus. Lekatoli karaba, reka zebradoli kabagande. Remember, the essence of this prayer is to edify you, is to engage you in battle, is to make you right stand with God. It is to pray for yourself. The reason as why we are praying the evening prayers, it is because the Bible says in 1 Thessalonians chapter 5 and verse 17, the Bible says, pray at all times. In the name of Jesus, we need to pray warfare prayers, prayers of thanksgiving, prayers of all kinds, because if we do not pray, the enemy is going to make mess of us. Oh, I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Oh, I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Shakatarabaganderiba. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Shekalaba sopari kalaba. In the name of Jesus, I'm praying for energy. Everybody who is watching me, that there will be a renewal of energy as the Lord opposes those who oppose us, those who oppose us in ministry, those who oppose us in our families, those who oppose us in our businesses, those who oppose us in our city. They are defeated by the blood of Jesus. Oh, the blood Rakapaya, Rekadabo Shatadaba, Sharadabagadaba, Rekazekatolia, Karekazokatayaba. In the name of Jesus, let there be a move of God. Shabradesi kalabagande, rekazekatayaba. Oh my God and my Father, oppose any forces that are opposing us. Fight any forces that are fighting against us in our every day today, in our generation. We refuse to be defeated. We are standing in the gap of the young people that God, they are not going to be faint. We are going to stand for the purposes of God in our generation. Somebody pray and tell God, all I need is you. Nakuhitaji, nakuhitaji Bwana, wewe uliyetupigania, wewe unayetupigania, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji wewe mwenyewe, uje na nguvu zako, fanya yale ambayo yatatetemesha maadui na kuwamaliza wote katika jina la Yesu. We cannot afford our families to be the same. We cannot afford our lives to be the same. The moment we encounter Jesus, oh my God, we looking up to you Bwana. Ewe msaada wangu wa karibu. Oh, mimi sina mwingine, wewe pekee unanitosha. Wewe ni nguvu zangu, wewe ni msaada wangu, wewe ndiye amri mkuu wa majeshi anayetupigania vita vyetu. Remember, we are praying with the scriptures. The Bible says, fight against those who fight against us. Plead, contend, we comparada. Listen, listen. It is according to the word of God, enabled by the Holy Spirit. We are praying according to the word of God. For the Bible says that oppose, Psalms 35, oppose, it is a prayer for help. The psalmist wrote in the book of Psalms 35, and he was praying for help. Most of the times we are in dire need of help. And if God does not intervene, our parents might not be able. Our peers cannot be able. But the help of God, the Bible says, the help of God is final. When God says yes, no one can say no. The Bible says, and God told Gideon, you mighty man of valor, go to war. And when Gideon was fighting, God said to Gideon, these people are too many. You have to eliminate, because God does not work with multitudes. He works with individuals. And God told Gideon, you will win this battle against the Philistines with just 300 men. And God gave Gideon a test. And therefore this evening, we are praying because we want God to intervene in our situation. Tunataka Mungu aingilie kati. Hallelujah. Rekado sikarabagande. Shakarababo shikayande. Intervene our God. Rekazobrakalabbragada. Remember, we are just here to pray, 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 pray. Rekazelalabo sikayande. Rekazezozikalabadabazande. In the name of Jesus. Sharadabashandereba. Rekazakalabagande. Rekazozikalabaganda. Zaparadado sikalimagande. Rebezalabadabadabagande. Oh, wewe watosha. Rekazokalabagande. Rekaze karabo shataraba. Tunainua mikono yetu rebazoka tukisema, e Bwana, kaniokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha. Tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako. Oh, wewe watosha. Tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako. Oh, wewe watosha. Tunainua mikono yetu tukisema, e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema, e Bwana, tunakiri uwezo wako. Oh, wewe watosha. Yes, you are enough. Somebody go before God and tell God you are enough. Yani wewe Mungu unatosha. Katika elimu yangu unatosha. Katika familia unatosha. Wewe ndiye unayetupigania vita vyetu, unatosha. Hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Wewe unatutosha katika hali zote, wewe unatosha.
Katika jamii wewe unatosha, katika nchi yetu wewe unatosha, katika mazingira yetu wewe unatosha.
Amen.
Oh my God, na kutazamia wewe manake haushindwi. Oh, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo Shadaraba sanderebe zokariabagande rekazandarabo sheketerebabo shadada. Oh my God, I have seen you transform Zokaliba rekazandalabo shekatayabagande makaramana mazandereba zokalaba shanderiba rebeba zota yalabagande zilabo zikayande. Oh, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Liseme, liseme, litaje, litaje, liseme, liseme, litaje, litaje. Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Yes, our God is able. As we pray, we are praying to a God who hears. The Bible says in Psalm 65 and verses 2, ya kwamba to you who hears prayers shall all flesh come to. Therefore we come to you, our God, because you are the prayer answering God. You kapalabarabashadade rekazandarababozika rebazokarabashande. Hakuna jambo ngumu kwako, wewe unaweza yote, unaweza yote Bwana, kuturejesha, kutuponya, kuturejesha. Wewe unaweza kutupigania, unaweza kutupeleka katika viwango vingine vya maisha yetu. Jioni ya leo tumekuja kumuita Mfalme Yesu, wewe ambaye umeinuliwa, wewe ambaye umeheshimiwa, wewe ambaye hakuna aliye kama wewe, wewe ambaye ni msaada wetu, wewe ambaye ni nguvu zetu, wewe ambaye ni kimbilio letu. Oh my God, rakazima na mazekarabosikayalaba jakarabagandere kayalaba. Oh, arakoshikaba, in the name of Jesus. Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye mwaminifu zaidi yako. Jioni ya leo tunaomba na kila aina ya maombi. The Bible says in the name of Jesus. Oh my God, si ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe tangu mwanzo, ni wewe Bwana. Zalabasoka, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo. Nayo bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Vyote unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu lililo ngumu kwako? Vyote unaweza, muumbaji wa vyote. Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu Bwana. Rakapoliza kanderebebo sikaya. Nini Bwana wangu lililo ngumu kwako? Vyote unaweza, muumbaji wa vyote. Pokea. Simamisha beat, simamisha beat. Utukufu na sifa zote Bwana pokea, pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea. The Bible says in Psalms 34 that I will always thank the Lord. I will never stop praising him. I will praise him for what he has done. May all who are oppressed praise the Lord.
Amen.
Listen and be glad. All those who are oppressed by sicknesses, by illnesses, by demonic powers, let them listen and be glad.
Yes. Yes.
Let them listen and be glad that the Lord God Almighty is bringing them out of their oppression. The Bible says, proclaim with me the Lord's greatness. The Bible says that you are great. There is no other great God than him. In the name of Jesus, that the Lord is great. The Bible says, let us praise him together. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. We are thanking you, our God. Oh, nasema asante. Nasema asante. Nasema
Asante
ewe Mungu wa
wangu, nasema asante, nasema asante,
Rekazo palinda Shekarabosi kayande Makarebosi kaya, nasema asante ewe Mungu wa wewe ni
Alfa na Omega, Alfa
The Lord, and he answered me, and he freed me from my fears. The Lord is going to free us from our fears. Ezaroka zopalidede. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Oh, nasema asante, nasema asante, nasema